Hey, karibu sana katika tamthilia yako pendwa kabisa, tamthilia ambayo tuliisubiria kwa kipindi kirefu, lakini leo tunakwenda kudondoka nayo. Tamthilia pendwa, tamthilia kiboko ambayo inafahamika kwa jina la Baba Yangu Kipofu. Moja kati ya tamthilia ambayo imepokelewa kwa kiasi kikubwa sana katika mitandao ya kijamii, lakini tu katika platform mbalimbali. Basi leo nakwenda kutetema na hii tamthilia ambayo imekwenda kusumbua kwa kiasi kikubwa sana. Episode iliyopita nakumbusha kwamba ili tuelewane vizuri lazima nikukumbushe pale tulipotoka na wapi tunakwenda. Katika episode iliyopita tuliona baada ya kuonekana kama Fashion pamoja na mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Roy au mtu mzima Mama Karobo kuonekana kama hawana nguvu, ikabidi sasa washauriane kusema kwamba cha kufanya inatakiwa twende kwa mganga Doko. Baada ya kwenda kwa mganga Doko tutapata nguvu. Lakini tunaendelea na kipande hiki hapa ambacho kimetoka siku ya leo, ni kwamba Fashion pamoja na mwanadada ambaye anaitwa Mama Karobo wamekubaliana kwenda kwa mganga Doko. Katika kipande hiki ndio tunadondoka nacho. Lakini baada ya kufika kwa mganga Doko wanakuta mazingira ambayo aliyoacha katika kipindi kilichopita ni tofauti kabisa na mazingira ambayo yapo katika siku ya leo. Mwanadada Roy au Mama Karobo anauliza kwamba mbona kama mazingira ni tofauti, mbona kabisa mazingira yamebadilika? Lakini Fashion anamwambia hapana, mazingira ni yale yale. Sometime inaweza ikawa ni vikwazo ambavyo vinaweza kutupata sisi ili kuonekana kama hatuna imani au hatuwezi tukafika kwa mganga Doko. Hiki ni kikwazo tu, tunaweza tukakipita. Wanaulizana pale, lakini ghafla mara katika kuulizana wanaona kabisa kuna mtu ametokezea. Baada ya kugeuka tu anaonekana ndo mganga Doko ametokezea. Mganga Doko amewachambua kinoma noma. Mganga Doko anawaambia nyinyi ni wapumbavu wa shenzi. Kwa sababu gani wapumbavu wa shenzi? Mmekosea masharti. Hasa Fashion anamwambia mganga, kwa nini tumekosea masharti? Masharti gani ambayo tumekosea? Sisi tunajikuta hatuna nguvu, alafu unasema tumekosea masharti. Mganga Doko akamwambia wewe mpumbavu ndio usiongee kabisa. Wewe ndio ambaye umesababisha mpaka mwisho wa siku nguvu zenu zote zimepotea. Mama Karobo anajiuliza, kwa nini mganga unaongea vitu kama hivyo? Akasema mganga akasema kwamba kaa kimya ninavyoongea, kwa sababu kitu cha kwanza ambacho mmekifanya ni makosa makubwa. Kwa nini mnashindana na Mungu? Wanauliza sasa mganga, kwa nini tunashindana na Mungu? Sasa mganga akaanza kuwatafsiria, mnashindana na Mungu kwa sababu gani? Wale watu ni watu wa Mungu, alafu zeni nyinyi mnakwenda kushindana nao katika makosa ambayo mmefanya. Ni kosa hilo hapo la kushindana na Mungu, na mimi sina nguvu za kumzidi Mungu. Kwa hiyo sasa, kuanzia sasa mtaishi kwa mateso na mtaishi bila nguvu yoyote ile, kwa sababu mmediriki kushindana na Mungu. Wakaanza kuulizana, hapa tunafanyeje mganga? Naomba tusaidie basi. Mganga akasema mimi sina cha kuwasaidia. Mganga ikabidi apotee. Baada ya kupotea, hasa hapa Roy sasa cheki kimbembe hapa, cheki matusi. Roy ikabidi amwambie, ehe, Fashion tunafanyeje? Ambaye Roy ni mamake, mama Karobo. Anamwambia mume wangu, Fashion tunafanyeje? Fashion akasema hapa saizi kila mtu afe na mzigo wake. Yaani kila punda afe na mzigo wake, yani kila abiria afe na mzigo wake. Mimi kuanzia leo sikufahamu, wala usinizoee wala usinishobokee, kwa sababu wewe ndio uliyesababisha matatizo yote haya. Yaani Fashion anaanza kumtupia lawama mama Karobo. Mama Karobo akasema kwa Fashion, mbona unaninyanyasa hivi? Mimi utakako kwenda mimi nipo nyuma ya wewe. Fashion akamwambia umfuate nani? Mimi kuanzia saizi nimechoka ya matatizo ya kuanza kuishi kama mtumwa, kuanza kuishi kwa kuwasumbua watu. Mwisho wa siku mimi mpaka saizi sina nguvu. Kwa hiyo wewe shika 50 zako, mimi nishike 50 zangu. Ikabidi Fashion amwache polini mama Karobo. Mama Karobo akaanza kumfuata kwa nyuma, anaita Fashion, Fashion, Fashion ageuki hata nyuma. Lakini huku unaona baba Karobo amependeza kabisa, mtanashati, handsome boy kabisa wa nguvu HB. Anaongea na dadake, anamwambia dada, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Saizi nipo katika harakati nzima za kutafuta kazi. Dadake anasema, huyu ambaye anaitwa Kibanio, anasema kakangu nashukuru sana, hata mimi maombi yangu makubwa sana ilikuwa wewe uweze kuona. Kwa hiyo kwa kuwa umeona, basi mambo mengine anajitegemea tu. Kikubwa zaidi kupambana tu. Lakini baba Karobo anasema kwamba mimi nimepanga kwamba nikipata kazi basi nimtoe mtoto wangu katika shule zile za Kidumu na Mfagio au shule za St. Kayumba. Kwa hiyo nataka nimpeleke mtoto wangu katika shule nzuri kabisa, shule ambazo zina hadhi kubwa zaidi ya hizo ambazo alikuwa anasoma, kwa sababu nilikuwa mlemavu wa macho. Lakini sasa hizi nipo fresh kabisa na nipo katika harakati za kutafuta kazi. Wakaishia hapo. Lakini huku tunamuona mwanadada Nukti pamoja na Zoo wanapiga story. Mwanadada Nukti anamwambia kwamba mwanadada Jet anamwambia kwamba nimefanikiwa katika masuala mengi sana ya kumpambania Baba Karobo. Kwa hiyo sasa hizi naona njia yangu imeanza kufunguka. Suni tu Baba Karobo atanioa. Yaani karibuni tu Baba Karobo atanioa. Mwanadada Nukti anamwambia shoga yangu hongera sana kwa sababu naona tu Unakaribia tu kukamilisha lile tendo lako la ndoa kwa sababu amempigania sana Baba Karobo mpaka saizi ameweza kaona. Lakini kumbe wanavyoongea maneno yote hayo Mama Karobo anawasikia. Mama Karobo anasikia kila kitu, lakini sura ambayo ameitoa rafiki mjuzi kabana na mlango anasema kumbe Nukti alikuwa yupo pamoja na sisi lakini saizi ametusaliti. Lakini kwa nini mimi ndo mke halali wa Baba Karobo? Lakini mwisho wa siku napokunywa tonge mdomoni. Sasa tafanya kila namna yoyote ile namna ili niweze kumrudisha Baba Karobo, na hawa vikorombwezo wote hawatapata chochote kile. Kipi ambacho kinatokea katika episode inayofuata? Kwa sababu tumeona Mama Karobo hapa ameshatangaza vita, vita kubwa kabisa ya kuweza kupambana na wale ambao wamemsaidia Baba Karobo kuweza kuona na ambao wanamsaidia Baba Karobo kuweza kufanikiwa katika mambo yake, ingawa yeye Mama Karobo hataki hicho kitu kifanikiwe. Kipi ambacho kinatokea katika episode inayofuata?